Vifurushi vilivyozinduliwa ni kwa watu binafsi na familia zao ambavyo ni A. Serengeti Afya. Kifurushi hiki kina wigo mpana wa huduma za msingi, huduma za kibingwa na bobezi zaidi ya huduma 1,800 ambapo mchango unaanzia shilingi 660,000 kwa mwaka kwa mtu mmoja. Ngorongoro Afya. Kifurushi hiki kina wigo mpana wa huduma za msingi, kibingwa na kibingwa bobezi, huduma zaidi ya 440 ambapo mchango unaanzia shilingi 240,000 kwa mwaka kwa mtu mmoja. Che Toto Afya Card. Kifurushi hiki ni kwa watoto chini ya umri wa miaka 17 wanaosajiliwa mmoja mmoja au kwa makundi kupitia shule. Kwa watoto wanaosajiliwa mmoja mmoja, mchango kwa mwaka ni Tanzania shilingi 150,000 ambapo watasubiri kwa miezi 3 kabla ya kunufaika na huduma. Michango ya watoto wanaosajiliwa kwa makundi kupitia shule wanazosoma ni Tanzania shilingi 50,400 kwa mtoto mmoja. Watoto wanaosajiliwa kwa makundi, wanachama wao utaanza kwa pamoja na hakutakuwa na muda wa kusubiri. Aidha, wanachama waliokuwa na vifurushi vya bima ya afya vya Najali Afya, Wekeza Afya na Timiza Afya wataendelea kupata huduma hadi muda wa wanachama wao kwenye vifurushi hivyo utakapokoma. Mfuko unawahamasisha wananchi kuendelea kujiunga na bima ya afya ili kuwa na uhakika wa huduma za matibabu wakati wote bila kikwazo cha fedha kupitia mtandao mpana wa zaidi ya vituo 10,000 vya kutolea huduma za afya vilivyosajiliwa na mfuko nchi nzima. Ni mfuko wa taifa wa bima ya afya tena umeendelea kuboresha mifumo, umeendelea kuboresha vifurushi vyake, ambapo leo tumeona kuhusu vifurushi vya Serengeti Afya, Ngorongoro Afya na Toto Afya Kadi. Ili kuendelea kupata habari hizi moto moto, usisahau kusubscribe, kulike na kushare habari hizi moto moto kwa watu wengine.